Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Absaid Tiba Zetu Za Aflica. Leo ninauzungumzia mti huu ambao wenye maajabu makubwa sana katika Afrika yetu. Na mti huu kwa nini una maajabu? Kwa maana kila sehemu una utawala, si pwani si bara, kila sehemu una utawala. Na katika matatizo makubwa mengi sana, mti huu ndio unaokoa matatizo makubwa sana. Pasipo kupata mti huu huwezi kuokoa matatizo yaliokuwa makubwa. Mti huu tunasema ni mtawala, lakini mti huu una majina mengi. Na mti huu ambao tunasema mtawala ni mti huu ambao unauona hapa. Huu wengi wao washazoea mvumbasi. Hutumika kwa wazee wetu wa zamani, ndiyo dawa ya mbu hii. Wakichoma ndani ya majumba mbu wanakimbia. Mti huu pia una tiba za aina nyingi, lakini mti huu una majina mengi mengi mengi. Lakini leo nitauzungumzia jina la mtawala tu. Huu mtawala leo tutauzungumzia katika magonjwa au katika gonjwa la macho. Mti huu ukiwa unaumwa macho, huoni vizuri au huoni, unaona kwa mbali au una ukungu ndani ya macho yako, huwezi kuona vizuri mbele, unaona kama vile mawenge mawenge. Chukua majani ya mti huu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na kwa kufuata sheria na kanuni za miti. Ukisha kuchukua mti huu, ukisha kuyapulula hayo majani, yatwange kwenye kinu. Ukisha kuyatwanga kwenye kinu, chukua juzu, ama kama utakuwa unaifahamu mwenyewe kichwani, andika alam nashrah. Alam nashrah hizo ziwe 7 au 3. Ukisha kuandika alam nashrah au hata moja pia inatosha. Kila unipofika kwenye aya, andika jina la muhusika ambayo unatakiwa kutumia hiyo dawa mpaka unamaliza alam nashrah yote. Litie maji. Ukisha kuitia maji hiyo nani, chukua majani yale ambayo ya mti huu ya ponda, tia kwenye maji hayo ambayo ulotia ile kombe, wakati tayari imeshayayuka na karatasi umeshatoa, chuja maji hayo. Ukisha kuyachuja maji hayo, yasomee alam nashraha 100. Ukisha kuyasomea maji hayo alam nashraha 100, utakuwa unanawa uso na huku unayaangalia yale maji au lile tui. Na tiba nyingine kwa mti huu, kwa wale wote ambao wenye kuingiwa na vitu ambavyo sitofahamu katika macho au jicho kuuma pasipokuwa na sababu, chukua mbegu za mti huu, hayo maua unayoona hapo juu, lakini yawe makavu. Yakisha kuchukua, yafikiche kwenye mkono wako. Toa yale mapukupuku ya juu, wacha zile mbegu. Tia katika macho yako. Tia tena zilokuwa nyingi. Tia jicho la kwanza, tia jicho la pili. Anza kutia jicho zima, afu tia jicho bovu. Funika macho yako, kama una kitambaa jifunge, kama una kitambaa basi funika macho yako. Yatatoka sumu na utatoka uchafu mwingi kwa ajili ya kusafisha hayo macho. Na hata yule ambaye usiona pia vizuri, baada ya kunawa na kuangalia lile tui kwa muda mrefu, wakati anataka kulala, achukue hizo mbegu azitie katika macho yake. Zisikutishe kwa usi wake, zisikutishe kwa ukubwa wake. Hazizuru kitu chochote na usafisha macho, na macho huwa mazuri kabisa na huwa safi. Na sumu yote ikiwa ya kishetani, ikiwa ya kibinadamu, ikiwa aina yote hutoka. Basi leo sina ya kuzungumza mengi, chukueni dawa hii ikusaidieni. Na ninatoa tiba nyingi sana, lakini kwa mwenye kutaka tiba zangu aje YouTube channel anisubscribe ili aweze kuona vipindi vyangu vingi na kuweza kujifunza mambo mengi. Mimi sio mjuzi, mjuzi ni Mwenyezi Mungu. Mimi sio fundi, fundi ni Mwenyezi Mungu. Ila nimeamua kutoa dawa hizi na dawa za magonjwa mengine ninazijua nyingi tu. Mwenye shida atanifuatilia, tutasaidiana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.